Okay? Leo nataka nikueleze ni kwa namna gani unaweza kuwa bora katika jambo lolote lile unalolifanya. Kuna kitu ambacho umekuwa unatamani kukifanya kwa siku nyingi na unajiuliza ni njia gani inayoweza kukufanya wewe kuwa bora. Njia ya kwanza kabisa ambayo unapaswa kuitumia ni wewe kufanya kile kitu kwa marudio. Sio tu kurudia ili mradi umerudia, ila kurudia kwa ajili ya kuendelea kujenga ujuzi zaidi katika kile kitu. Unarudia huku ukiwa unazidi kujiboresha. Unahakikisha kwamba leo inakuwa bora zaidi ya ilivyokuwa jana. Kama inafikia hatua katika maisha yako unaanza kusema bora ya jana, ujue wazi kwamba kuna sehemu unakosea na haujiboreshi. Unafanya vitu kwa mazoea zaidi. Kwa usifanye kwa mazoea, badala yake rudia kitu lakini kwa lengo la kwamba uweze kuboresha zaidi. Kwa mfano, chukulia mfano rahisi tu kwamba unataka kuwa bora katika uneni, public speaking. Unaweza ukafanya kitu cha kawaida. Kwa mfano, ukarekodi video fupi kama hii, kisha ukakaa chini ukajisikiliza namna unavyoongea. Ni kitu kigumu sana na muda mwingine hata hatutaki kujisikiliza tukiwa tunaongea, lakini ni kitu ambacho unapaswa kukifanya ili uweze kuwa bora zaidi. Kwa unataka kuwa bora, fanya kitu kwa msimamo kwa muda mrefu, huku ukiwa unaendelea kuboresha kile kitu, huku ukiwa unaepuka yale makosa ambayo uliyafanya siku za nyuma katika hicho hicho kitu, ili uweze kuwa bora zaidi. Kumbuka kwamba vitu vizuri huwa havijengwi kwa wakati mmoja, inachukua muda, lakini kama utaweka nidhamu katika kufanya kile kitu, ni wazi kwamba kitaweza kuja katika uhalisia na utaweza kuwa bora zaidi katika hilo eneo. Sasa leo chukua hatua. Hebu jiulize ni kitu gani ambacho umekuwa unatamani kukifanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Alafu anza kukifanyia kazi kidogo kidogo. Kama unaweza ukatoa dakika 30 kwa siku mpaka saa moja, itakuchukua almost mpaka miaka 7 mpaka 10 kuwa mbobevu kabisa. Kuna kujua kitu kwa viwango vya kawaida, lakini kuna ile ngazi ya ubobevu wa hali ya juu, master, kuwa master katika kitu husika. Umasta ule hauji kwa siku chache, hauji kwa miaka michache. Umasta unachukua muda. Kama wewe unaangalia movie unaona labda sijui wanasema fulani ni master. Yaani kufikia zile ngazi za master ni mchakato kidogo. Na kwenye kila eneo, kwenye kila sekta kuna watu ambao ni master katika hayo maeneo. Kwa kama na wewe unataka pia kuwa master, jipe muda, fanya kazi, boresha kile unachokifanya, rekebisha makosa, usirudie makosa yale yale ambayo umewahi kuyafanya siku za nyuma kwa mfululizo, kisha songa mbele na kuhakikishia huu master wako utaweza kufikia bila wasiwasi wowote. Endelea kujifunza zaidi kupitia blog ya Songa Mbele, itembelee kupitia www.songambele.co.tz. Lakini pia hakikisha unajipatia hiki kitabu kinaitwa Kipaji ni Dhahabu. Kimeeleza ni kwa namna gani unaweza kunoa, unaweza kuendeleza mpaka kuweza kufikia hatua ya ubobevu kwenye eneo la kipaji chako. Kimeeleza hatua kwa hatua. Ngoja nikupe kwa haraka haraka nini kimo ndani ya kitabu. Hapa sura ya kwanza inaelezea kipaji ni nini. Sura ya pili inaelezea jinsi ya kugundua kipaji chako. Sura ya tatu imeelezea jinsi ya kunoa na kuendeleza kipaji chako. Sura ya nne imeeleza kwa nini watu huwa wathamini vipaji vyao. Sura ya tano imeeleza jinsi ya kutengeneza fedha kwa kutumia kipaji chako. Sura ya sita inaeleza jinsi ya kushughulika na fedha unazozipata kutokana na kipaji chako. Kuna watu wanabugi, usije ukabugi.
Mwongozo huu hapa. Sura ya 7, kipaji katika ulimwengu unaoongoza na intaneti na kompyuta. Ni kwa namna gani unaweza kunufaika na mabadiliko ambayo yanazidi kutokea katika ulimwengu wa kompyuta na intaneti kwa kutumia kipaji chako. Sura ya 8 imeeleza kwamba kipaji ni biashara. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukabadili kutoka kuwa kipaji kuwa biashara, na hivi vitu vina tofauti gani? Sura ya 8. Sura ya 9, jinsi ya kutangaza kipaji chako. By the way, matangazo ni gharama sana. Ni gharama. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukamudu hicho kitu? Na ni kwa namna gani unaweza ukafikisha kipaji chako mbele ya watu? Hiki hapa. Sura ya 10 ni kipaji na elimu. Kwa nini jamii yetu imeipa elimu kipaumbele kikubwa sana na kipaji kimepigwa chini? Na nini kinaweza kufanyika? Nini wewe unaweza kufanya sasa hivi? Sura ya 10. Sura ya 11 inaelezea ni kwa jinsi gani wazazi na walezi wanavyoweza kuandaa kizazi kinachokuja. Kivipi? Kwanza kwa kugundua vipaji vya watoto ambao wanawalea na kuviendeleza na vitu vingine vingi sana. 10. Sura ya 12 inaeleza vitu 15 ambavyo ni lazima kufanya hata kama una kipaji. Kuna mtu anafikiri nikiwa na kipaji peke yake inatosha. Haitoshi. Kuna vitu 15 muhimu sana vya kuzingatia. Sura ya 13, viashiria 15 kwa kipaji chako kitakufikisha mbali. Ni vitu gani vinaonyesha kwamba kipaji kitakufikisha mbali? Hapa. Huu ndo mwongozo wenyewe. Na mwisho kabisa, kwa nini watu wenye kipaji au wenye vipaji huwa wanashuka viwango? Mtu alikuwa mbali sana, ana kipaji kizuri, anafanya vizuri sana, lakini baadaye anashuka kiwango. Kwa nini? 10. Ukizingatia haya yaliyo katika hiki kitabu, utaweza kufanya vizuri sana na utaweza kufikia ngazi kubwa sana ambazo ulikuwa wewe mwenyewe hujafikiria kufikia. Kitabu kinapatikana, tumia namba ya simu 0755 84 83 91 au tumia namba ya simu 0684 408 755 kuweza kujipatia nakala yako. Kumbuka, unaweza kugundua kipaji chako na unaweza kuwa mbobevu kwenye eneo la kipaji chako. Huu ndio mwongozo. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Rweyongeza.